Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu. Rasmi Zuchu ameweza kufanya kitu kwenye akaunti yake ya Instagram baada ya watu wengi sana kuwa wamemsema Zuchu kwamba ni mtu ambaye anaonekana haposti chochote. Kwa hivyo anaonekana kama hii ndoa yeye haijui, kwa sababu Zuchu alikuwa kimya, hakuwahi kuposti chochote kuhusiana na ndoa yake na Diamond Platnumz, wala kusema chochote kuhusiana na ndoa yake na Diamond Platnumz. Alikuwa kimya kabisa. Sasa Zuchu bwana ameamua kuja na kubwa zaidi, yaani hii ni zaidi hata ya kuposti. Hii ni zaidi hata ya kuposti. Kwenye bao yake pale rasmi Zuchu ameweza kuandika hapa kwamba yeye ni Mrs Nasibu Diamond Platnumz. Rasmi Zuchu bwana ameweza kuweka kitu kwenye bao yake kwamba yeye ni Mrs Nasibu Diamond Platnumz, musician from East Africa, Tanzania, Farm GPG Good People Gang, na link ya albamu yake iko pale. Hivyo ndo vitu ambavyo viko kwenye bao yake. Mrs Nasibu Diamond Platnumz, musician from East Africa, Tanzania, Farm GPG Good People Gang. Huyo ni mwanadada Zuchu. Sasa hii hailingani hata na post, kwa sababu hii itakaa hapo, mtu yoyote ambaye anatembelea page ya Zuchu basi atakuta pale. Yaani hii ni zaidi hata ya post, kwa sababu angeposti basi ile post labda inge kaa pale kwa muda, posti zingine zingefuata ile post ingefukiliwa huko mbali. Lakini kuandika pale kwenye bio maana yake ni kwamba siku zote iko pale. Mtu yoyote akiingia tu kwa Zuchu basi kwenye bio pale atasoma kwamba huyu ni mke halali wa Diamond Platnumz. Na hapa bwana wa Bongo, comment za watu ni nyingi. Huyu akaja akasema Mungu amsaidie kwamba yasifanyike mabadiliko. Huyu akaja akasema anatamba na ndoa ya mkeka na taraka juu, kwa sababu kwamba vitu vingine bila kuforce haviendi kabisa. Kinachonishangaza mpaka baadhi ya wanaume wanamuonea wivu Zuchu. Najiuliza tatizo ni nini, au nao wanautaka. Dada kaitafuta ndoa mpaka kaipata. Hakika Mungu ni mwema. Zuchu na kuhurumia sana. Kichaa kapewa rungu, ila mwacheni atuoneshe, maana amesemwa sana. Nimegundua watu wanajifanya hawaoni, wameshtuka. Anasema mpaka weekend kwamba mpaka weekend kashafuta hiyo. Lazima watu wachanganyikiwe mwaka huu. Mayatima wa mapenzi tunapitia kipindi kigumu sana ise. Zuchu waited for this moment all her life. Halafu unakuta kuna ndume inachukia Zuchu kuolewa. Anasema vua kinyago wewe kwamba vua kinyago wewe, bandika na chuchu wewe ni dem. Congratulations, wengine walitamani sana hii nafasi. Bidada alikamia kweli, hachelewi kubadili hata majina ya Nida, username akaweka Dangote. Congratulations Queen of Musician. Utamu, ongera sana Queen Mother. Mpaka saa hii Mange 3 Zuchu 7. Zuchu hana muda wa kupoteza, yuko chap kama preform 1. Mnaumia mkiwa wapi? Mange Kimambi hapa haelewi kabisa. Mashallah, Allah wafanyie wepesi katika ndoa yenu. Kuna watu wanatukana na kusonya kwa hasira, na ukiachwa pia usiache kubadilisha. Hii ndo ile kwamba hii ndo ile anakaa kwenye ndoa alafu ana play wimbo wa Nandy na Yami. Anasema I don't know, ila na enjoy kuwa lonely. Ndoa ni ngumu sana hii. Huyu akaja akasema tunaomba na Diamond Platnumz sasa aweke kipete pale kwenye bio na vikopa pia. Sasa kwamba wanajua kumchanganya Mange kinyama. Anasema si mnataka kuvurugwa na mnavurugwa kweli kweli. Huyu akasema kwamba ataficha wapi sura, kwamba Rita utaficha wapi sura mai wetu. Akasema kwamba nasemaje, let the girl enjoy her season peaceful. Sa kwamba everybody said Diamond Platnumz can't marry her, blah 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 blah. Now he has married her. Anasema whether it's real or fake, whether it's gonna last or not. Anasema let the girl celebrate.
As a win because we all said a lot and laughed at her. Huyu akaja akasema kwamba sometimes kuna baadhi ya vitu bila kuviwekea mkazo haviendi kabisa. Anasema anatafuta kijana nipelekee moto mpaka niombe pau. Anasema kwamba no, don't wanna peace. Huyu akasema kwamba Zuchu, ila Zuchu upo nyuma ya muda sana, mtajinyonga wai. Msidili na vitu vingine jamani, hiki ni kitu kizito kichwani. King'ang'a kwenye harakati zake, Mondi alitaka aguse aachie, but dem akakomaa. Anasema hapo Gwajima lazima asahaulike, anahangaika kweli huyo dada. King'ang'a ndo wanamuita eti. Huyo sasa kwamba tuna muamini Mange Kimambi tu au kwamba tunamwamini Mange Kimambi tu au tumwamini yeye? Anasema mimi siamini hadi Diamond Platnumz na yeye aweke. Sasa kwamba kashaji katia minyama. Sasa kwamba du, hii michezo sio migeni jijini. Zuchu alipania sana ise. Sasa mkae kwa kutulia. Hizo mume wangu mzitegemee za kutosha. Series ya Huba imeshakuwa boring. Endeleeni na fake reality show ya Nasibu na Zuhura. Yakaja sasa pia kwamba sio muda anafuta. Kwani hamumjui nyie Zuchu? Kwa sababu kwamba mwe tutulie sisi wa Mbeya tuone watakuja na lipi jipya. Anasema kwamba basi jamani, ulivyombea mpaka uangalie comments, wewe ni kenge kama. Haya bwana. Sasa kwamba ni saa ngapi huwa mnaenda kuangalia profile za wasanii? Maana msanii akichange tu bio dakika 2 tu mshaipata. Yakasema pia kwamba acha tuendelee kuamini. Ni swala la muda tu na kwamba ataifuta kama alivyofutaga picha. Kwa sababu kwamba no reform no election, mtutoe mchezoni. Akasema kwamba matukio yote ya harusi yanarushwa Wasafi TV. Kwa sababu kwamba akavumilia mengi sana ise. Haka kadada bwana kanahangaika na hiyo bayo. Huyu dada bwana atakufa na mapenzi ise. So ndo hivyo.